Kwenye hifadhi ya Chiromo saa 2 asubuhi, mwili wa mwenda zake ukianza safari yake ya mwisho kuelekea kaunti ya Nakuru.
Ambaye mtu anaweza kwenda katika ulimwengu.
Baada ya familia kutazama mwili, safari ikaanza. Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Umash, jamaa, ndugu na marafiki wamekongamana kushiriki ibada na kuona mwili wa marehemu Sajini Kipyegon Kenei. Pindi tu mwili huu ulipowasili, ulipokelewa na maafisa wa kitengo cha polisi wa utawala, huku saluti zikipigwa ishara ya heshima kwa mmoja wao aliyewaaga bila kwaheri. Hapa nyoyo za familia na ndugu zake Kenei zikiyeyuka na wengi kuangua kilio, machozi ya kuachwa na mpendo wao. Mkewe Kenei akilemewa na majonzi zaidi, asijue vipi mwanawe wa wiki 2 atakavyoishi bila babake mzazi. Kulingana na babake Kenei, uchunguzi wa mwili hautoshi kubaini kilichomuua mwanawe, akitaka uchunguzi zaidi ufanywe.
Kama watu wale ambao walihusika, kama mmoja wao au mbili tatu wameshikwa, itakuwa ni furaha yetu. Lakini tunaamini serikali wanafanya vizuri na wanaendelea vyema.
Aidha, babake Kenei ametaka idara ya ujasusi kuwatia mbaroni waliotekeleza unyama huu. Aidha, familia imeiomba kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kuwasilisha mazungumzo na arafa za simu alizokuwa akipokea Kenei.
Postmortem ni kidogo zaidi kuliko zile kanda zinatoka kwa Safaricom. Kwa hivyo wasi divert information kwamba tunataka ya postmortem. Hapana. Ya Safaricom ni ya maana zaidi kushinda ile, kwa sababu natoka kila jambo ambalo litendeka.
Haya yanajiri huku kitengo cha ujasusi cha DCI kikiwa kimetoa taarifa kuwa Kenei aliuawa, huku kanda za kamera za CCTV zikinasa Kenei na watu wasiojulikana katika afisi za naibu wa rais kabla ya kifo chake. Huku idara ya ujasusi ya DCI ikiendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na kifo cha Kenei, familia yake imeiomba idara hiyo kuwahusisha na ili kuweza kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa mwenda zake Kenei. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.